Said Kassim ni mgombea katika nafasi ya uspika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mea sayansi ya siasa na utumishi wa umma. Kwa hiyo nina shahada ya sayansi ya siasa na utumishi wa umma. Pia nina astashahada katika masuala ya shipping na port management. Ni kama nilivyotangulia kusema kwamba ni mgombea katika nafasi ya uspika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu taratibu zote zimefuatwa kuanzia ngazi ya chama hadi ngazi ya tume, na kwa hivi sasa tupo tunasubiria utaratibu mwingine wa kiuchaguzi. Na vilivyonisukuma mimi kuweza kugombea katika nafasi hii ya uspika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni yale ambayo tunayaona kuna mapungufu ambayo yapo katika Bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na msukumo ambao nilikuwepo nao ndani yangu mimi mwenyewe. Ukianza katika swala zima la msukumo, nina uwezo wa kutosha na ninaiweza hii nafasi kwa sababu ya taaluma niliyokuwa nayo na uzoefu wangu katika masuala mazima ya kiuongozi. Haya yote ya bunge yote yako ndani ya vile vitu ambavyo nimevisomea. Na tukija katika swala zima la uzoefu katika uongozi, niliwahi kuwa kiongozi. Niliwahi kuwa kiongozi katika Chuo Kikuu cha Dodoma. Niliwahi kuwa mbunge wa Chuo Kikuu cha Dodoma. Vile vile niliwahi kuwa waziri wa habari na mawasiliano. Chama pia ni kiongozi, kwa hivi sasa ni kiongozi. Ni naibu katibu mkuu katika jumuiya ya vijana katika chama chetu cha Alliance for Democratic Change. Kwa hiyo unaona kabisa uongozi upo ndani yangu, nimezaliwa kuwa kiongozi. Katika mwaka 2020 pia niligombea nafasi ya ubunge katika jimbo la Kilindi na niliweza kupata kura za kutosha, kura ya zaidi ya 18,000. Watu waliweza kuniamini na waliweza kuona uwezo wangu na wakaweza kunichagua kwa kura hizo ambazo zilizotangazwa na Tume yetu ya Taifa ya Uchaguzi. Tukienda katika masuala mazima ya mapungufu ambayo nimeyaona au yaliyonisukuma zaidi kuweza kugombea nafasi hii, tunaona bunge letu limepungua hadhi yake. Kwa hiyo mimi kama kiongozi ninataka kuhakikisha kuwa naenda kuliongezea hadhi bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na pia kuwaongezea imani wa Tanzania ya kuwa chombo hiki ni cha kwao na kinaweza kutekeleza majukumu yake ipasavyo. Nikimaanisha katika masuala mazima ya kuishauri serikali katika masuala ya kimaendeleo mbalimbali na kusimamia pia mambo mbalimbali ya kimaendeleo ya taifa letu na kuikosoa serikali pale panapobidi kuikosoa. Na hii yote ni kwa maslahi mapana ya taifa letu.
Naitwa Hassan Mvungi, ni mkurugenzi wa fedha wa chama cha ADC, lakini pia ni kaimu katika department ya uchaguzi. Swala zima la kugombea nafasi ya uspika tuliletewa barua kama chama na ofisi ya bunge kutoka kwa katibu wa bunge kwamba kama tuko interested kusimamisha mgombea, sisi kama chama kuna nafasi hiyo. Kwa hivyo tulitangaza kwa wanachama wetu na tukatoa kipindi maalum ambapo tulitoa tarehe kuanzia tarehe 12 mwezi wa kwanza mpaka tarehe 18 ya mwezi wa kwanza, kwamba ni kipindi ambacho wanachama wanaweza kuja kuchukua fomu, ambaye anakuwa interested basi mchakato wa ndani ya chama ufanyike, upite. Atakayekuwa amepitishwa na chama basi ataendelea na taratibu zingine. Walijitokeza wanachama wawili ambao mmoja ni Bi Maimuna Said Kasim na wa pili alikuwa ni Gabriel Innocent Riwa. Lakini katika vigezo tulivyotizama Maimuna alikidhi vigezo vyote na kupitishwa rasmi na chama tarehe 18, tarehe 20 mwezi wa kwanza mwenyekiti wetu wa taifa Mheshimiwa Ahmad Rashid Mohamed alimtangaza rasmi kwamba ndio amepitishwa na chama na kupata ruhusa ya kuja Dodoma kwa ajili ya kuendelea na taratibu zingine.